Leo nimefurahi sana kuja kuona mradi wetu wa Rusumo ambao utazalisha umeme na utakwenda kwenye nchi zetu zote tatu. Tumepita hatua mbalimbali kufikia hatua ambayo leo tumeifikia. Tumeona kwenye bwawa, tumekuja hapa, lakini pia na eneo hilo la kuhamishia umeme kupeleka kwenye nchi zote tatu, na kwamba kazi hii imefikia 81% kwa ujumla wake. Marais wetu kutoka Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini kutoka Rwanda Mheshimiwa Kagame na Mheshimiwa Ndayishimiye kutoka Burundi, hawa viongozi wote watatu wanajua kwamba mradi huu utaleta tija kubwa kwenye nchi zetu zote tatu. Katika kila nchi ina malengo ya usambazaji wa umeme. Huku Tanzania sisi sasa tuko kwenye mpango wa kupeleka umeme mpaka vitongojini na kazi inaendelea. Tumeshafikisha umeme kwenye vijiji vingi na sasa zaidi ya 12,000, tubaki na vijiji 1900, lakini tunaenda mpaka vitongojini. Kwa hiyo ni maendeleo mazuri. Bado tuna maeneo mengi ya kuzalisha umeme ikiwemo na hapa Rusumo. Tukishapata hizi megawati zetu tunazipeleka kwenye kituo chetu cha Nyakanazi. Mkakati wetu ni kuunganisha nchi kwa mikoa yake yote, kuiweka kwenye grid, na tumebaki na hiyo mikoa minne: Kagera, Kigoma, Katavi na Rukwa. Faraja ni hatua iliyofikiwa na kwamba kazi bado inaendelea. Makampuni yetu yanaendelea kujenga, na mimi niwapongeze sana makampuni yote mawili yanayojenga na wale wote ambao pia wamepata fursa kuingia kwenye makampuni hayo kushiriki kwenye ujenzi huu. Hatua mlioifikia ni mzuri. Wito wangu ni kwamba bado tuendelee, tuongeze kasi. Malengo ni kukamilisha mpaka Disemba, lakini kama tunaongeza kasi na muda wa kufanya kazi tunaweza kumaliza kabla. Tuamini kwamba hatutakuwa na kikwazo kingine huku mbele zaidi ya vikwazo tulivyovipata huku nyuma vya COVID na maeneo mengine ambayo yalisababisha na kuchelewesha kwa miezi 22. Na wito wangu sasa kwa wale ambao mmepata fursa kuanza kufanya kazi hapa, tunajua wako Watanzania, wako ndugu zetu kutoka Burundi na Rwanda, tuendelee kuchapa kazi, tukamilishe mradi. Kama vifaa vyote vimeshafika na kazi ya kuunganisha mitambo inaendelea, ujenzi wa miundombinu ya majengo kama haya imekamilika kwa kiasi kikubwa, tuna matumaini kwamba mradi huu utafikia hatua tunayoitarajia.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunatarajia mradi ukikamilika utakuwa umeajiri watu wengi watakao kuwepo. Mpaka sasa mradi jumla umeajiri watu kama 700, technical na non-technical. Sisi kwetu watu kama 290 wamepata ajira katika mradi huu. Tunakubaliana kwamba watu wa eneo hilo wafanye kazi huko. Sasa kwa sababu ya mazingira tuliyokuwa nayo, tunaamini tutapata nafasi ya kuwa na ajira katika maeneo yetu, lakini pia na kipato cha uchumi katika maeneo.